Oh, kasisi. Asante, asante bwana. Nashukuru.
Karibu. Karibu sana mzee.
Haya bwana.
Ndio.
Bwana kasisi, mimi nimekuja kwako. Na kuja kwangu kuna taarifa sio nzuri hapa kijijini.
Ndio.
Kuna taarifa, kuna watu wawili wamekutwa wamekufa. Na nimesemekana kwamba watu hao walikuwa kwako. Sasa sijui mwenzangu kwamba hizo taarifa unazo?
Sikilizeni niwaambieni nyie. Naombeni mniambie ukweli. Msiponiambia ukweli kitakachowakuta msije mkajutia. Maana kuna wengine wakijaga huko hawarudi.
Dang!
Oh my God. Haturudi.
Sikiza binti, sawa? Mwambie kitu kimoja, who are you? Mpaka tukujibu maswali yote ambayo unatuuliza sisi. Who are you? What talking about?
Jo.
Yeah.
Huyu ni kama nyani tu. Kwani atatufanya nini sisi huyu? Acha tu nimwambie bwana.
Ah, no, achana naye.
Namwambia Jo, tulia sasa.
Achana naye kwa
Oh, asikia dada. Sisi tumetoka mjini tumekuja hapa kwa lengo hili moja tu.
moja. You know, moja.
Tumefuata.
Unanipa raha, you're my baby girl. Good morning my people. Good morning my people.
Wewe kinachokufanya uje usimame na wanaume huku nini? Unaongea nao nini hawa?
Hapana babu.
Mzee, shikamoo.
Nenda huko. Toke kafanye shughuli zako. Na nyinyi mnaongea nini na huyu? Kilichowaleta hapa ndio hiki.
Hapana mzee wangu. Sisi tulikuwa tuko nje hapa tunapunga upepo, lakini
Yaani kifupi iko hivi mzee. Wewe binti yako alikuwa ametoka zake chooni, amesema tumbo linamsumbua sana.
yeah.
Tukamwambia sisi sio madokta. Yes. Ndio hivyo yani sasa tujaongea lolote chochote kisia tumfahamu nini.
Kwa nini tuongee naye sasa?
Mmebakiza siku 3 za kukaa hapa. Sije mkageuka kuku.
Vipi tukusaidie bakola?
Wapi?
Wow, mzee anikera kishenzi mwanangu yani. Yaani hivi tu mwanangu hivi, yani kiuno kama kimeenda na spiringi vile yani.
Take it easy man. You okay?
Tuanze tu.
Let me go.
Twende hapo.
Kibwana mpenzi wangu.
Naam.
Haya mafikiri yako unayonifikiria sio kweli Kibwana. Kwa sababu mimi nimekaa chini na babu yangu na nimemuuliza kuhusu wale wageni wamefuata nini pale nyumbani. Babu yangu alichonijibu ni kwamba wale wageni wamekuja kwa ajili ya shida zao binafsi pale na wala hahusiani chochote na mimi.
Hapana, sio kweli. Mimi nakataa hilo. Kwa sababu gani? Wale wageni wametoka mjini, wamekuja kwa ajili ya kukuchumbia wewe.
Amini hivyo basi Kibwana mpenzi wangu. Mbona mimi nakuamini na wewe mwenyewe unaniamini. Kwa nini hutaki kuamini kwenye hili? Mimi babu yangu hawezi kunificha chochote kile. Angeniambia tu kwamba wale wageni wamekuja wanataka hivi na hivi na hivi. Lakini hakuniambia babu yangu, ameniambia kwamba amekuja kwa shida zao binafsi. Amini hivyo basi.
Usilolijua sana na usiku wa giza. Utakuja kushangaa siku moja unaambiwa kuondoka na wale wageni kwenda nao mjini.
Hapana Kibwana, haiwezi tokea hivyo kwa sababu mimi nakupenda na wewe mwenyewe unajua kabisa nakupenda. Haiwezi ikawa hivyo. Haiwezi kabisa, na hata kama ikiwa hivyo, Sintaweza kukubali kwa sababu mimi bado nakupenda na siwezi kukupoteza.
Hata mimi nimeamua kukufungukia haya maneno kwa sababu nakupenda. Sasa nikija kukutana navyo vile vibwana vyako vile nitavikata shingo, yani havitorudi mjini tena.
Usifanye hivyo Kibwana, utajitafutia matatizo ya bure. Yaani usifanye hivyo, yaani usije kwa sababu kufanya hivyo Kibwana. Waache tu na sisi tuendelee na maisha yetu. Kwa nini lakini hutaki kuniamini?
Sina njia nyingine ya kufanya hivyo kwa sababu mimi nakupenda sana, yani siko tayari nikupoteze.
Ni sawa, mimi najua unanipenda na mimi mwenyewe nakupenda. Kwa hiyo
Naomba unisamehe kwa hilo.
Oa we, oa nyie matanga boy, simameni hapo hapo. Mtu yote atakayeamua kusogea mbele na kufa naye. Hivi nyewe wageni mnajikuta kina nani hapa kijijini? We Kitumbo, ni kitu gani kinaendelea hapa kijijini?
Oh bro, unamuelewa?
Oa we Madevu, usiongee chochote. Oa sikia nikwambie, usiongee chochote. Hii ni himaya yangu mimi, hakuna mtu atakayeongea. Oa nitakufanya kitu kibaya, hutoamini. Nimepata taarifa zenu. Yaani mmetoka tu huko mmekuja hapa mnaanza kudandia vibinti vya watu. Oa we Kitumbo na we Madevu, ni nani anayetaka kumuoa mjukuu wa mzee Kasisi? Oa, nitakuja nitenganishe mtu kiwiliwili na kichwa hapa. Yaani nitaweka historia kwenye hiki kijiji. Hamtokuja kuamini. Mashombe shombe nyie, wachumba tu. Oa, sikilizeni, nataka niwaambie kitu kimoja. Mnanisikiliza? Mtu yoyote nitakayesikia anataka kumuoa yule binti wa mzee, nitakuja nimfanye kitu kibaya sana. Yule binti nampenda, nampenda haswa. Kijiji chote hiko nakijua. Nitakuja kukata mtu shingo na pua, nikitenganishe, nikiweke kwenye mfuko. Oa, mimi ndo baharia wa hiki kijiji kama mlikuwa mjui. Kachezeni mnakochezaga, mnasikia? Tumbo, Madevu, jikataeni basi. Wachumba tu wenyewe.
Shingo, shingo.
Mzee Kasisi. Kasisi. It's not fair. It's so sawa. It's not fair.
Mzee, anatuchukuliaje sisi?
Mzee, nisikize, si kipi tunatoka zetu huku, au sio? Tunakuja hapa askani, au sio? Tukutana na dogo fulani hivi anakuja kutuvimbia sisi hapa, eti anasema kama namna gani vipi? Eti sisi tumekuja hapa kuja kumposa binti yako, sijui namna gani vipi? Hivi mimi bibi mzee wangu mimi naweza nikamposa binti yako mwenye pua katunguru, yani nikimwangalia physical appearance, look at me, look at me.
Why? Mzee Kasisi, kiukweli yule kijana ametukosea sana. Alafu mtuambia kwamba tukiendelea kuwepo katika kijiji hatatukata shingo zetu. Isitoshe amesema kwamba yule Semeni ni mpenzi wake. Mzee Kasisi, hichi kitendo kimeniuma sana, tena sana.
Mnajua, kwanza mmenikosea adabu. Binti yangu anapua kama tunguli.
Ah, limenitoka tu mzee.
Ushenzi siutaki. Fuateni kile mlichokifuata. Huyu kijana yukoje?
Huyo kijana ni mwembamba hivi, amevaa lipama, lipama afu ametushikia shoka.
Pama lile.
Lile shoka limenikera zaidi, shoka.
Mimi nitashughulika naye. Kaya kanyaga. Nikisema kaya kanyaga, kaya timba. Huyo atakuwa nyongeza kwa lile mlilolifuata.
Oh.
Hamjaongea naye chochote,
Ah.
Jiongea naye sisi.
Vipi mzee? Sisi anaongea ongea ugolo wake, si hapa sisi tumekausha kama vituambia kwamba tuna cool, tume cool down.
hamjaongea mlichokifuata hapa.
Hamna.
Hata kidogo tujiongee chochote yani.
Tumevumilia.
Haya basi, mniachie mimi, mimi nitamalizana naye. Hodi hapa, hodi mji huu, mji huu, hodi.
Karibu nani?
Kuna mgeni.
Wewe nani unasumbua watu?
Njoo, nimekuona, shakuona,
Karibu mzee.
nimekaribia, ndo maana nipo hapa. Wewe ndo kijana unaopeleleza maisha yangu. Nauliza, ndio unayetaka kujua wageni kwangu wamekuja wanataka nini?
Hapana mzee.
Wewe ndio unayefuatilia maisha yangu hapa kijijini.
Hapana.
Umeshakuwa una miaka mingapi?
21 mzee.
21. Tayari umeshakuwa na mapembe ya kufuatilia kazi zangu. Unanijua vizuri. Mimi naitwa nani?
Mzee Kasisi.
Unajua maana ya kasisi? Kwa nini unafuatilia shughuli za watu? Unataka nikuoneshe wanachofuata pale kwangu. Sasa uone.